Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Kazi yenu ni njema na ni ya baraka sana. Wapendwa mabibi na mabwana, leo ni siku ya Bwana ya mwisho katika majira ya ufunuo. Neno kuu linalotuongoza utukufu wa mwana wa Mungu. Utukufu wa mwana wa Mungu. Na kanisa letu la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT, katika kalenda ya mwaka wa kanisa tumepewa neno kutoka kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Neno Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu ule mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu ule mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen. Neno la Mungu lasema hivi: na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokea na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifudifudi, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Na hili ndiyo neno la Mungu. Amen. Tutulie tena tuombe. Tokea zamani na kale uliwajaza wanadamu nguvu ya Roho wako Mtakatifu, wengine wakawa manabii na wengine wakawa mitume na wahubiri, wainjilishaji wa neno lako. Ni zamu na wakati na wasaa umefika, utende hivyo leo na sasa. Useme na kanisa lako, useme na watu wako wote. Tazama, watu hawa ni wengi kwa idadi, ni mamia na maelfu ya watu wengi duniani kote. Baba, ni nani awezaye kusema na watu hawa walioumbwa kwa mfano wako, wenye utafiti, wenye utashi na masikio ya utafiti, wenye uwezo wa kufikiri na akili nyingi? Ni nani awezaye kusema na watu hawa walio tofauti kwa marika, kama si wewe Bwana uwezaye kusema na mioyo yetu? Ruhusu basi nguvu ya Roho yako Mtakatifu yatamie katika ibada hii, na useme na kanisa lako kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, hii ni siku maalum sana katika kanisa na mwaka wa kanisa, tunapokumbuka siku ambayo Yesu alienda pamoja na wanafunzi mlimani, na leo ni siku ya Bwana ya mwisho katika majira ya ufunuo, na hapa utukufu wa mwana wa Mungu unadhihirika. Yesu alipoenda na wanafunzi wake faraghani Katika mlima mmojawapo huko Israeli, na kwa neema ya Mungu pia nimefika kwenye huo mlima ambao unaitwa ni mlima wa kung'aa kwa Yesu. Na ni mlima mrefu miongoni mwa milima iliyoko huko Israeli. Na mahali hapo ambako Yesu alipofika, sura yake ikabadilika. Wakatokea Musa na Eliya wakazungumza naye. Na ajenda iliyokuwepo katika injili nyingine za Masnoptic, katika injili ya Luka na Marko, wanaonyesha waziwazi ya kwamba wakazungumza ajenda ya kikao cha Musa na Eliya kukutana na Yesu, walizungumza habari ya kufariki kwake. Kwa hiyo ni habari ya kufariki kwake ndicho ambacho walikuwa wanazungumza hawa Musa na Eliya. Wanafunzi hawa watatu walipata neema, yaani Petro, Yakobo na Yohana walipata neema ya kwenda pamoja na Yesu faraghani. Na Biblia inasema walipokuwa wakishangaa Petro na Yohana na Yakobo, ndipo wingu kubwa likatokea na Yesu mwenyewe akabadilika, sura yake ikang'aa kama mwanga wa anga, kama jua. Na hapo hapo sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikieni yeye. Mungu akamdhihirisha tena mwana wake wa pekee na kuleta ufunuo katika maisha ya kanisa. Wapendwa mabibi na mabwana, habari hii na injili hii si ngeni kwenye masikio yetu. Tumesikia kila mara habari ya injili hii, habari ya Yesu kung'aa, habari ya kubadilika sura na mng'ao na utukufu wake wa ajabu. Asubuhi ya leo tunapenda kuangalia mambo machache yaliyopo katika injili hii takatifu. Na hapa tunataka kuangalia juu ya hoja za kitheolojia pamoja na falsafa zilizobeba maudhui ya maisha yetu na kuangalia muktadha wa neno hili katika maisha yetu ya leo. Na hii ndiyo injili inayoondoa habari mbaya katika maisha yetu, habari njema inayoleta habari mbaya. Yapo mambo mengi ya kitheolojia na kifalsafa ambayo pengine siwezi kuzungumza yote, na kwa kadiri ya Mungu anavyotupa neema tutaendelea kuzungumza mengi. Lakini hoja kubwa hapa ya kitheolojia ambayo ningependa kuzungumza asubuhi ya leo kwa ajili ya siku hii ambayo Mungu ametuleta katika nyumba hii takatifu, nataka tuangalie katika kichwa hiki kidogo na falsafa hii ya faragha. Yesu akamchukua Petro na Yakobo na Yohana wakaenda naye, wakaenda katika mlima faraghani. Baada ya hayo, baada ya siku sita, Yesu akamtoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Kama nilivyosema, mlima huu ni miongoni mwa milima mirefu pale Israeli, na tulifika, hata Kadiva alifika hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Na nataka kuzungumza juu ya faragha, falsafa, theolojia, mawazo ya asubuhi ya leo, faragha. Na napozungumza juu ya faragha, nataka kutafsiri tu faragha. Na hapa tunazungumza juu ya private quality time. Private quality time, PQT, kwenye maisha ya kwako. Kwenye masuala ya religious economy in biblical perspective, tunaheshimu sana juu ya PQT, private quality time, faragha.
Na nitazungumza kidogo juu ya faragha. Faragha ni muda maalum ambao mtu anaweza akautenga wa kuwa peke yake au wa kuwa na watu maalum ambao mmejitenga kwa jambo maalum kwa wakati maalum mahali fulani. Hiyo ndio tunayoita faragha. Na Yesu aliwatenga Simon Petro pamoja na Yohana pamoja na Yakobo, watu watatu kutoka kwenye kundi la watu 12. Akaenda nao kwenye mlima mrefu mmojawapo kule Yerusalemu huko Israeli, na akawapeleka faraghani kwenye private quality time. Unataka kuwa mtu wa maana kwenye maisha ya kwako, ni lazima uwe na faragha. Unataka kuwa kiongozi mwenye influence na mwenye impact, lazima uwe na faragha. Unataka kuwa mhubiri mkubwa, lazima uwe na faragha. Unataka kuwa mchungaji utakayeacha legacy, lazima uwe na faragha. Unataka kuwa mwimbaji, sijui kwaya inataka kuperform ifikie ulimwengu, lazima iwe na faragha. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa mwenye mtaji na mwenye uwezo mkubwa wa kibiashara, unahitaji kuwa na faragha. Unataka kuwa mwanataaluma bingwa mwenye uwezo katika taaluma, lazima uwe na faragha, private quality time, PQT. Una vision, una ndoto, una maono, una jambo unataka kufanya kwenye maisha ya kwako. Unataka kuwa baba mzuri, unataka kuwa mama mzuri wa familia, unataka kutengeneza familia nzuri. Kama unataka kuwa na familia nzuri, lazima uwe na muda wa faragha, lazima. Na muda wa faragha kuna mambo mengi ambayo yanapatikana hapo ambayo hayawezi kupatikana mahali pengine. Na kwa bahati mbaya sana watu wanaishi sana kwenye maisha ya changanyikeni. Yaani humu changanyikeni, kama hivi hapa changanyikeni, kuna watu wa degree moja, kuna wa diploma, kuna walioko QT, kuna wamemkwa, kuna wanaume, kuna wanawake, yaani changanyikeni hivi. Wa mtaa huu, wa mtaa huu, Kijitonyama kwa Alimaua, haya wengine wa Mbagala, hawa hapa wa Mbezi, hawa hivyo, hawa Wanyakyusa, hawa Wachaga, hawa changanyikeni hivi. Na tunaishi kwenye society yenye mchanganyo wa vitu vingi, na kelele zilizopo kwenye jamii ni nyingi. Lakini ili kuzima kelele halafu usikie sauti yenye impact kwenye maisha yako, unahitaji faragha. Unataka kuwa mwanasiasa maarufu mwenye uwezo? Siasa ni falsafa na uongozi wenye impact, lazima uwe na private quality time. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanapatikana ndani ya faragha, na mimi nitakwenda kwa haraka. Ni somo refu, nikifundisha faragha hapa utanipa mwezi mzima, kama ni Kwaresma, kama ni mafungo, yani faragha unipe mwezi na bado sitamaliza, kwa sababu kuna mambo makubwa ndani yake. Na watu ambao hawana faragha wanaishi wa kawaida sana, na dunia haihitaji watu wa kawaida. Watu wa kawaida watakuwepo tu, lakini dunia inahitaji watu ambao ni extraordinary. Extraordinary. Lazima uwe zaidi. Katika kitabu cha Biblia, kuwa impact yako wewe na mwanataaluma mwenzio, ili ukubalike kibiblia, unapaswa kufaa mara 10 zaidi, 7 times, mara 10 zaidi. Ukiwa mchungaji, ufae kuwa mchungaji mara 10 zaidi ya wachungaji wenzako. Ukiwa ni engineer, ufae mara 10 zaidi ya maengineer. Hiyo ni quality ya Biblia. Anasema Shadrach, Meshach na Abednego na Daniel waliposimama mbele za mfalme walifaa mara 10 zaidi, 10 times, mara 10 zaidi, 10 times. Una shule, Unaka hospitali kako, unaka saluni kako ka kusuka marasta na nywele za kwenda twende kilioni. Una mama ntilie, ifae mara 10 zaidi. Dunia inahitaji watu. Ndio maana kuna interview, oral interview, written interview, sijui kitu gani interview, ili kupata mtu anayefaa mara 10 zaidi. Na ukiwa tu wa kawaida, utaishi kikawaida, utanungunika kikawaida, utaonewa na kudhulumiwa kikawaida, na utakufa kawaida. Lakini kimsingi asili ya wewe kuwepo hapa imebeba heshima kubwa. Mabibi na mabwana, kuna mambo machache ambayo katika faragha yanapatikana. Kwanza, kwa nini faragha? Faragha kwa sababu nidhamu ni hatima. Discipline is destiny. Na nidhamu kubwa kuliko nidhamu nyingine zote ni ukomo wa watu wanaokufahamu, yaani kuwa na faragha na mambo yako. Yesu alikuwa na umati mkubwa, Biblia inasema ni makutano. Kutoka ndani ya makutano alikuwa na watu 70. Hawa makutano walimfahamu kwa muujiza, wakala mikate, wakashiba, walimfahamu hivyo. Wakaishia hapo. Wakamuona pale. Alafu wa pili aliwachagua 70 kutoka katika wale watu ambao walikuwa wanamfahamu. Akawatuma kwenda kuhubiri vijijini. Hata wakarudi wakasema, Bwana, tulipoenda tumeona, tumetoa pepo kwa jina lako. Wakafurahia wale 70. Kutoka 70 akawachagua 12 ambao ni mitume mnaowafahamu. Katika 12 akawachagua watatu, ndio hawa aliona nao faraghani: Petro, Yohana na Yakobo. Nataka nikuhakikishie hivi leo, hapa ndani pana simu zina kamera, na kuna simu zina kamera 2, zina kamera 3. Na kadiri ya viwango vya kamera, faragha zinakosekana. Mambo mengi yako huko kwenye mitandao. Kwa hiyo nataka nikuambie tu kwamba kuna vitu ambavyo acha society au umati, watu wa Instagram na Facebook na YouTube wakufahamu hivyo. Lakini lazima kuwe na ukomo wa watu wanaokufahamu. Hiyo ni hoja ya msingi sana. Mambo yako yawe na faragha. Wengine wakujue tu hivi wanavyokuona, basi ishia hapo. Lakini wengine wakufahamu zaidi, ishia hapo. Lakini wale wachache ambao unasema hawa nao hapa mwisho wa kukufahamu, basi. Hata Mungu, Roho Mtakatifu na Yesu. Mungu ana ukomo. Kuna jambo ambalo Yesu alijui wala Roho Mtakatifu alijui. Biblia inasema habari ya siku ya mwisho, siku ya kiyama, hakuna malaika, hakuna Roho Mtakatifu, hakuna Yesu kujua. Faragha. Yesu anafahamu mpaka sehemu ya hapo. Private quality time. PQT. Faragha. Sasa ninajua baadhi ya watu ambao wamejeruhiwa sana kwa sababu ya kuwakaribisha sana watu kwenye maisha yako. Wakufahamu kwa sehemu kabisa. Wakufahamu kwa sehemu. Mengine yasiwe juu ya ulimi peke yake na mengine yawe chini ya ulimi. Wapendwa mabibi na mabwana, maisha ni faragha na faragha ni maisha. Ndani ya faragha, ndani ya faragha kuna mambo mengi ndani ya faragha, lakini ndani ya faragha kwenye private quality time, kwanza utakutana na wewe.
Inawezekana unakutana na mambo mengi, unakutana na misiba, unakutana na majaribu, unakutana na maneno ya watu, lakini kwenye faragha kwanza utakutana na wewe. Mimi this January nimeenda kwenye maombi na faragha, lakini nilikuwa nakutana na mimi. Nakutanaga na watu wa Morning Glory, Evening Glory, Friday prayer, ibada za Jumapili, kama hapa kanisani, ofisini kwangu wanakuja watu nakutana nao. Sasa mchungaji, nataka kukutana nawe. Wanakujaga wengi kukutana na mimi. Lakini mimi nimekutana na mimi lini? Kwani nilienda kukutana na mimi? Na huko nilikwenda kukutana na mimi binafsi, sihitaji mke wala mtoto. Nakwenda kukutana na mimi. Na nikahojiana na mimi. Si mara moja nimefanya hivyo. Several times. Kama kuna chochote ambacho nimefanya katika huduma yangu ya kichungaji ni kwa sababu ya private quality time, kukutana na mimi. Na kama haujakutana na wewe kwenye maisha yako, una matatizo makubwa tu. Sababu lazima ukutane na wewe, ufanye personal critical evaluation, ujifanyie tathmini binafsi, alafu uangalie ni mambo, vinginevyo unajikuta ushakuwa shetani. Huna habari. Yaani ni mkia tu umekosa. Ushakuwa msengenyaji kupindukia, ushakuwa malaya wa kutisha, ushakuwa tapeli mjini. Mwanzoni uliokoka ukanena kwa lugha, kama haukutani na wewe utafikiri bado unanena kwa lugha, lakini kumbe unapiga kelele. Hakuna kitu ndani yako. Ni lazima ukutane na wewe. Na kukutana na wewe unapata nafasi ya kujichonga, unapata nafasi ya kujitengeneza. Hapa figa ya Yesu ilibadilika. Watu wawili walikuwa faragani wakabadilika. Musa upaji wake ukang'aa kama jua. Yesu upaji wake ukang'aa kama jua. Akabadilishwa, akawa kitu kingine. Transfiguration. Nafikiri mlisikia mzee wa kanisa akisoma hapa namna ambavyo alibadilishwa. Na wewe lazima ufike mahali ubadilike. Na tunabadilika kwa shida, kwa sababu mtu hazaliwi, mtu anatengenezwa. Kuna namna ambavyo lazima ubadilike ili ufae. Sasa hauwezi kubadilika na kufaa kama haujakutana na wewe. Never. Na lazima ujue mara ya mwisho ulikutana na wewe lini. Mwana mpotevu alienda na dhambi zake, akajiingiza kwenye umalaya, akafanya ukahaba, akajikuta anakula na nguruwe. Siku moja akakutana na yeye, akasema hivi, akazingatia moyoni, akasema hivi, ni watumishi wangapi nyumbani kwa baba yangu wanakula na kunywa na kusaza, na mimi nataabika hapa, nitarudi niende kwa baba yangu. Ni mtu aliyekutana na yeye. Ukikutana na wewe, kuna vitu ambavyo hata mchungaji Kimaro ahubiri hapa kwa masaa mangapi, hiyo tabia yako chafu ya siri na kiburi ulichonacho hakiwezi kutoka. Unajijua tu kwamba una starehe zilizopitiliza, una aina za personality zinazokutumikisha, una marafiki wabaya, wewe ni mcheza kamari. Nimemhudumia mtu mmoja miaka kama 10 hivi iliyopita, ana masters 3 na moja wapo ni economy. Ana masters degree ya economy ameipatia Uingereza. Hapa Dar es Salaam ameuza viwanja zaidi ya 15. Mke wake alikuwa professor wa university South Africa, Afrika Kusini. Amenunua viwanja hapa. Mzee ameuza viwanja vyote 15 na vingine Masaki na vingine wapi na vingine mkoani Arusha ameuza. Magari ameuza. Mke wake alipokuja likizo anasema mimi siamini. Akaja naye ofisini kwangu. Tunazungumza, namuuliza tabia gani, ananiambia nacheza kamari. Mchezo wa kubeti. Una beti eh? Wewe si una master's degree ya economy? Uchumi na kubeti wapi na wapi? Anaambia mchungaji, yani mimi nishakuwa teja. Yani usihangaike kuniambia kama vile, yani wewe nisaidie nafanyaje? Usinigombeze.
Maana mimi kwanza nilianza bakora kwanza. Ananiambia usinigombeze. Mimi nishakuwa teja, yani siwezi. Nikipita mahali pa kubeti au nikikumbuka kubeti saa 7 za usiku, ninaamka, nawasha gari, sina hela, naenda, naacha gari bondi, narudi nyumbani na bodaboda. Ni jambo moja tu. Nilimwambia hebu pata nafasi ya faragha. Kutana na wewe kwenye tabia hii. Akaenda, akaniambia nimeshaombewa, nimeombewa. Nikamwambia mimi sikuombei, mimi nakutuma nenda mahali kakae. Mke wake akaniambia namlipia hoteli Zanzibar. Akamlipia hotelini akaenda, akamwambia tena asema aende peke yake, mchungaji akasema mwache aende mwenyewe. Akaenda akafanya tathmini. Alinipigia simu analia kwa kilio kikubwa huko alikokuwa. Baadaye akakubali kubadilika. Kiswahili cha hapa Dar es Salaam tunasema kuvua gamba. Yaani unajivua gamba. Unajiondoa kwenye tabia ambayo ni mateso yako. Na kwa taarifa yako, ulimwenguni mna dhiki. Lakini asilimia kubwa ya dhiki hizo, mwanadamu au mtu ni kiwanda cha matatizo yake. Yaani mwanadamu ni kiwanda cha matatizo. Hata kama unafikiri kwamba ndoa yako ina matatizo, lakini aliyemchagua huyo handsome boy wewe. Hata kama unadhania mke wako ni shida, aliyeruka ukuta na kwenda kutafuta huyo mwanamke wewe. Aliyetengeneza matatizo nani? Mwenyewe. Utasubutu kusema sasa? Sema usikike. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kwa hiyo mwanadamu anapaswa kukutana na yeye. Kwa hiyo Yesu alienda akakutana na yeye, akajikuta akakutana na maisha yake faragani, na hapo ndipo ambako Mungu alikutana nao. Jambo la pili, unatengeneza hatima yako. Yesu alikuwa na kikao cha hatima yake na Musa na Elia. Kwenye faragha ndiko mahali ambako unaweza kutengeneza hatima yako. Kuna watu ambao hata sasa wanajiambia, mchungaji, sijui, yani sijielewi. Yani unakutana na mtu, mimi sijifahamu, yani sijitambui, sijui nakotoka, sijui nakokwenda, yani nimevurugwa, yani sielewi biashara inakoelekea, sielewi project niliyoanzisha, sielewi watoto, yani sielewi. Yani unaona hauna destiny. Mahali pa kutengeneza destiny ni kwenye faragha. Private quality time, PQT. Na hapo ndipo unapoweza kutengeneza destiny yako. Hakuna mahali pengine unaweza kutengeneza destiny. Umepoteza mwelekeo? Unaona hauna mwelekeo, umesoma lakini hauna mwelekeo. Una madigrii hauna mwelekeo. Umewahi kufanya biashara lakini hauna mwelekeo. Hauna mahali pengine pa kwenda. Faragha. Private quality time. Huko Marekani vituo vya namna hii vipo vya watu wanakwenda huko kwenye park. Vituo hivi ambavyo ni vya utulivu, mahali pa utulivu. Kule Marekani wanaita Dream Center. Mahali ambako watu wanaweza kwenda waka dream, au kwenye vision camp. Watu wanaweza kwenda waka dream. Wanaenda kwa utulivu kukutana na hatima yao. Safari kama hizo za Israeli tunazokwenda, ukisikia tunatangaza, unapata nafasi ya kuwa na nafasi ya utulivu mara kadhaa, zaidi hata ya mara 7 au mara 10 na kitu. Nimeenda Israeli kwa ajili ya kupata nafasi ya utulivu. Na unakuwa hapo huko, sijui Galilaya, sijui Israeli, sijui wapi huko. Lakini ndani ya faragha nimesema hivyo kwamba destiny, kutengeneza hatima. Na watu wengi leo hawana hatima. Na hata huko hapa hauna, hujui hatima yako. Yaani huoni direction. Ume lose direction ya maisha. Huoni. Na hata wewe mwenyewe sijui naenda wapi. Private quality time. Lakini ndani ya faragha unaondoa kujionea shaka. Katika maisha haya kuna kitu kinachoitwa self doubt. Ukisikia kupata ujasiri wa kuishi katika kusudi la Mungu kwenye maisha yako, ni kwa sababu umepata nafasi ya faragha, unapata ujasiri. Na terminology inayotumika leo duniani kote Na ulimwengu uliofikia sasa, tunaishi kwenye ulimwengu wa wajasiriamali. Sasa huo ujasiri wa kuthubutu kufanya kitu unaweza kupatikana kwenye faragha. Pengine nitazungumza machache hapa. Unapata ujasiri wa kufikia malengo kwenye maisha yako. Yesu alikuwepo hapo na mashaka, self-doubting. Kama mwanadamu anajionea shaka katika njia ya msalaba. Na katika binadamu waliowahi kujionea shaka ya kutimiza ndoto kubwa katika maisha yao ni pamoja na Yesu. Hata ilimgharimu kutoa jasho la damu na machozi ya damu pale alipolia Gethsemane, akajionea shaka, self-doubting. Na kuna watu wengi ambao wangeweza kufanya mambo mengi lakini wanajionea shaka kwenye maisha yao. Sijui wewe uko kwenye kundi gani, lakini kujionea shaka. Yesu alikaa kwenye faragha ili mashaka yake kama mwanadamu, kwa sababu alikuwa na sehemu ya ubinadamu, yaondolewe. Lakini mtu ambaye alikaa kwenye faragha isiyojulikana muda aliyokaa ni Daudi, na hakujionea shaka mbele ya Goliath. Akamwambia Mfalme Sauli, mimi nimekuwa faragha porini nikichunga kondoo wa baba yangu. Dubu anapokuja nimemuua dubu na simba, hata kama ameshika kondoo ninamnyang'anya. Kwenye faragha nimepata ujasiri wa kivita. Ninyi mmeenda majeshi ya Monduli, mmeenda kufanya sijui wapi huko, mmeenda kwenye vyuo vya kijeshi. Mimi sijaenda kwenye chuo cha kijeshi, nimejifunza vita faraghani peke yangu kwenye private quality time. Na ninataka nikuhakikishie, huyu aliyewatishia ninyi wote mliotoka hapa na magwanda nitampiga. Sauli akachukua manguo yake ya kijeshi akamvalisha Daudi. Daudi akasema, mimi siwezi kwenda na vitu hivi. Lakini Sauli akamwambia, huyu jamaa ni mpiganaji wa vita. Huyu Daudi akamwambia, nampiga wala sitaogopa. Yule jamaa akamuona akacheka. Goliati akamuona Daudi kama sijui kitu gani. Lakini Daudi akamkabili na kwa mtupo mmoja wa jiwe akamuondoa. Na kwa sababu hiyo akawa mfalme, na wanawake mjini wakaimba, Daudi ameua maelfu na makumi elfu, lakini Sauli ameua maelfu yake. Kaleta jealousy hapo na mambo mengine yanayofanana na hayo. Lakini Bwana alimpa Daudi ujasiri wa kufanya mambo katika maisha yetu. Tunahitaji ujasiri fulani kwenye management, unahitaji ujasiri fulani. Kwenye biashara unahitaji ujasiri fulani. Kwenye utume wa kichungaji kuwa padri unahitaji ujasiri fulani. Kwenye siasa na management unahitaji ujasiri fulani. Kwenye taaluma na ujasiri ya mali, sijui uwekezaji, unahitaji ujasiri fulani kwenye maisha ya kwako. Na watu wengi wanatetemeka hofu, wana hofu ya maisha yao. Never doubt yourself. Sijionee shaka. Yesu alishinda mashaka ya msalaba. Daudi alishinda vita vya Goliati kwa sababu alisimama. Unabadilishwa anwani. Namaliza kwenye ndani ya faragha. Ndani ya faragha unabadilishiwa anwani au unathibitishiwa anwani. Ndani ya ile faragha sauti ilisikika, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikieni yeye. Clear address, true identity, anwani sahihi ya maisha ya kwako yanaweza kupatikana kwenye faragha tu na sio mahali pengine. Kwenye private quality time itajulikana wewe ni nani, utajifahamu wewe ni nani, utajitambua wewe ni nani, utaondoka na utambulisho ambao dunia itakufahamu wewe ni nani. Nilishazungumza hapa nikasema, fahamu ufahamike, jua ujulikane. Tatizo la vijana wengi na waona hapa leo, wanataka kujulikana na wenyewe hawajui chochote. Wanataka kufahamika na hawafahamu chochote.
Ndio wanaenda kuroga sasa. Lakini unabadilishiwa anwani, unakuwa na new address. Na hapa nitasoma katika kitabu cha Yakobo, katika kitabu cha Mwanzo. Tamwangalia Yakobo katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 32 mstari wa 24 mpaka wa 30. Yakobo Mwanzo, excuse me. Mwanzo mlango wa 32 mstari wa 24 mpaka wa 30. Hebu niwekee pale tafadhali. Yakobo akakaa peke yake. Faragha. Faragha. Yakobo akakaa peke yake, private quality time, PQT. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Aha. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvugu wa paja lake, ukateguka uvugu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Ndiyo. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. 28. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Israeli, Yakobo alibadilishwa kuwa Israeli. Ni kwenye faragha ambako unaweza ukapata title hata ya business yako. Unapata nafasi ya kufikiri, kutengeneza juu ya project, juu ya huduma, juu ya vitu ambavyo unataka kufanya. Ni mahali pekee ambako unaweza ukaona hiyo picha ndani yako. Yakobo alipokuwa na faragha ndipo alipobadilishwa akawa Israeli. Mstari wa 29 na wa 30. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako nani? Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. 30. Yakobo akapaita mahali pale Penueli akisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Na Simeon Petro, Yakobo na Yohana walimuona Mungu uso kwa uso na nafsi yao ikaokoka. Na hapo ni Penueli, mahali ambako unaweza ukakutana na Mungu kabisa kwenye maisha yako, akakusemesha jambo linalobeba maisha ya watu wengi. Ni kwenye faragha. Nakumbuka niliwahi kwenda kwenye faragha siku 40 kwenye kituo cha faragha na maombi cha masista wa Kiluteri kilichoko kule la Mungu, Dayosisi ya Kaskazini kule Moshi, nikiwa mchungaji wa Kariakoo. Nilikuwa nimestack vibaya na nikaenda pale kwa siku 40. Naenda kuomba Mungu anisaidie, nimepangwa kwenye usharika, una madeni, hakuna mshahara, kuna matatizo makubwa, hakuna hata waumini kanisani, alafu hakuna nyumba kwa nyumba, hata useme unaweza ukakaa hapo dakika 2 ukaenda kwa msharika kwenda kunywa chai, siku ikapita. Kote ni maduka, ukienda kwenye maduka wanachoma ubani. Sokoni kila mtu anapiga kelele. Soko huwezi kuandika hata wasumbufu, kila mmoja ana kelele yake. Ndio nimepangwa sokoni, ni usharika wangu wa kwanza, na mimi ni mchungaji wa tatu. Alikuwepo mchungaji Adam Kombo, alikuwepo mchungaji Kibona ambaye ni mchungaji mkuu wa jimbo, alafu mimi ni mchungaji wa tatu, mchungaji mwenza. Alafu mshahara tarehe 70. Hakuna chochote usharika. Yani ukiwa ibadani, mnaanza ibada ikiendelea kidogo umeme umekatika, units zimeisha, hatujalipa umeme. Ukikaa kidogo unasikia kule kwenye toilet kumefungwa. Nini? Dawasco wamekuja wamefunga maji machafu, haujalipia. Maji masafi yamefungwa. Yani maisha ya hivyo. Nikasema kama nimeitwa, nimeitiwa sokoni. Mimi nikatamani kama nipango masharika fulani huko yenye malendi, yenye mahewa. Ukiandaa mkutano wa injili wanakuja vibaka na matahira wote wa Kariakoo wanakuja hapa. Hakuna mtu mwenye akili zake anakuja hata mmoja. Nikaenda faragani. Kaenda kujiuliza, hivi usharika huu unaufanyaje? Jiografia ni sokoni. Nawezaje kutumia soko? Nawezaje kutumia soko? Hakuna mahali pasipofaa hapa duniani. Hakuna. Kila mahali panafaa. Lakini unakaaje pale? That's the problem. Pigieni makofi, amepiga mmoja tu. Hakuna mahali pasipofaa. Sasa nikakuta njaa ya ajabu. Na siogopi kusema kwa sababu ni jambo la wazi. Hili la kusema. Kwa neema ya Mungu nilipokwenda kwenye faragha, Mungu akasema na mimi mambo matatu.
Kwanza, ibada za masifu ya asubuhi, morning glory. Na akanieleza pale kwenye faragha, unajua watu wanatoka Kimara, wanatoka Kibaha, wanatoka Kijitonyama, wanatoka sijui wapi, wanatoka Mbagala, wanafika mapema kwa sababu ya foleni, lakini watakaa pale sokoni wakisoma magazeti, kunywa kahawa kwa mama ntilie mpaka saa 2 ndio wafungue maduka. Mungu akaniambia nenda kaanzishe ibada iite Morning Glory. Pili, ibada hiyo itakuwaje? Nenda kaanzishe praise team. Praise team ilianzia Kariakoo. KKT kulikuwa kuna kwaya ya kina mama, kwaya ya vijana, kwaya ya uinjilisti, kwaya kuu na tarumbeta. KKT kulikuwa kuna kitu kinachoitwa praise team. Praise team from Faragha. Kwa sababu nilimuuliza Mungu, sasa wakija kule kwenye Morning Glory wataimbaje? Mungu ananiambia nenda kaanzishe praise team. Haya. Jambo la tatu, ibada. Achana na usharika wa Kariakoo hapo sokoni, wa dunia ina watu wengi. Nenda kaanzishe ibada za online kwenye TV, kwenye online TV. Nilikuwa sijui hata YouTube. Yaani mimi ni mshamba kweli kweli. Nimeenda mlimani, Mungu ananiambia kuna YouTube. Hivi niambie ushamba gani huu? Sijui kama inawezekana. Nilipotoka kule nikatafuta watu wa IT pale Kariakoo, wachache wanaofahamu mambo ya IT. Nikamwambia eti kuna kitu kinaitwa YouTube na ya kwamba unaweza ukarusha ibada eti humo ndani picha zikaenda, yani ibada ikaenda. Eti ni kweli? Maana niliona kama hapa unajua au ni mawazo yangu ni fake. Hata lakini nasema huyu ni Mungu amesema na kwenda wakaniambia inawezekana. Nikawa the first person kuanzisha hiyo ibada na kuirusha huko kwenye YouTube channel. Wamekuja kunielewa baadaye kwenye COVID. Ndio wengine wanainuka huko saa hizo. Lakini sasa ninavyoongea hapa kila mahali ibada ziko online na tumeufikia ulimwengu. Pigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Lakini pia Mungu akaniambia Waluteri wana uwezo wa kumtumikia Mungu sana na kuhakikisha ibada na kazi za kanisa zinafanyika, lakini hawajui kumtolea Mungu ipasavyo. Fundisha sadaka ya fungu la 10 na iweke siku maalum. Lakini pia watu wana mahitaji mengi, tukaweka na sanduku la kuweka mahitaji ya maombi. Hilo sanduku la maombi lilianzia kule Kariakoo na haya sasa naona yameenea kila mahali. Ni from the Faragha. Impact ya Morning Glory duniani ni kubwa mno ajabu. Nimekwenda Canada, nimekwenda Marekani, masteti mbalimbali. Watu wengi wameweza kufunguliwa kiakili na kiuchumi kupitia kwenye hizo ibada za masifu ya asubuhi tangu kule Kariakoo, na sasa zimeenea kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Unasikia tu ibada za masifu ya asubuhi. Lakini idea hiyo niliipata kutoka kwenye Faragha na nimeenda nayo, imenipeleka peleka, bado naenda tena nije na mzigo mwingine. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Alafu ungempigia Bwana makofi mengi. Sasa labda nataka nione tu, wako wapi watu wachache ambao wanasema tangu ibada za online na ibada za Morning Glory zimeleta impact kwenye maisha yao? Wako wapi watu wachache wanaosema amina? Unaona mikono ya watu wengi. Lakini hii habari niliipata kwenye Faragha. Private quality time ikaleta majibu ya usharika wa Kariakoo. Tukasahau dhiki, tukasahau aibu, tukasahau maskini. Tulikuwa hatuna waumini 300 kwenye ibada ya Jumapili. Lakini Morning Glory tulipoanzisha ikaanza kuleta waumini wa sharika wengi wakaongezeka. Mpaka naondoka usharika wa Kariakoo kuja Kijitonyama, tulikuwa tunakutana hapo nje watu 3,000 kila asubuhi, 3,000 plus mpaka watu 4,000. Na katika eneo lenye maana ya ibada ya Morning Glory ni Kariakoo. Ni kitovu, ni mahali ambako pana impact kubwa kwa sababu ya soko kubwa la kimataifa. Can you imagine wale watu wanaokuja kwenye biashara wanapita kanisani wanabarikiwa biashara zao, wakatoka kwenye mafrimason. Tulichoma pale mauchawi, mahirizi, watu waliokoka, watu wakaacha kwenda kwenye maibada ya mafrimason na makafara, wakawa wanapita kanisani, biashara zao zikafanikiwa na wakabarikiwa na familia zao. Tukaondoa migogoro ya kiuchawi kwenye familia na kutoa watoto makafara. Wapo watu waliungama maungamo makubwa kwa sababu waliokoka, wakatoka kwenye vitu vya giza. Na Mungu akaubariki ule usharika, ukawa na utajiri mkubwa kubwa sana, ukawa na influence na impact kubwa, kwa sababu mahali ulipo, yani mimi najiulizaga mpaka kesho, hivi nilipokuwa mchungaji wa Kariakoo, mahali nilipokuwa, turnover ya Kariakoo ya fedha per day, shilingi na dola, TRA ndio wanajua. Kariakoo akigoma dakika moja, waziri mkuu anakuja mwenyewe, kwa sababu mzunguko wa fedha nyingi za serikali na kodi unazungukia pale. Alafu mchungaji ulioko pale na msalaba na anayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Una njaa, huna uwezo, huna hata mshahara, mahali panapozungukia mamilioni. I say alinizungukiaga bwana. Acha mchezo. Yalizunguka nikazunguka nayo. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Alafu mpigie Bwana makofi mengi. Huwezi kukaa pale. Yaani mimi mchungaji ana Kariakoo. Acha mchezo. Gorofa hizi nyumbani kwangu na nyumba mbili za gorofa nimejengewa Kariakoo hizi. Sasa nisiposema nitasemea wapi? Kwa nini? Mungu alinibariki kwenye huo usharika. Hata mama mchungaji kama amekuja kwenye ibada leo, gari anayotembelea ni gari kutoka usharika wa Kariakoo. Walinunulia gari watu wa ibada ya Morning Glory, wakaninunulia Harrier. Siku naagwa kuja Kijitonyama, nimeagwa na milioni 55 kutoka usharika, kutoka ibada ya masifu ya asubuhi. Nitaacha kusema. Punga mkono pamoja na mimi. Kwa hapa Kijitonyama sijajua. Sijaelewa sana, yani sijapasoma sana. Pamekaa kaaje, najaribu kupazoea. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Lakini maisha yangu ya kichungaji yana historia. Na pale ambako nilikuwa nime give up, nimekata tamaa, nikafikiri kwamba labda siwezi usharika. Na tukauachia project kubwa sana kwa najenga, na kwa sababu faragha ilinisaidia, niliamua kujenga kituo cha faragha na maombi huko Bagamoyo. Nimeacha nyumba zinaendelea kujengwa, nafikiri karibu watamaliza hao watu wa Kariakoo. Lakini ilikuwa tumeenda pale tumenunua ekari 120 kwa ajili ya kujenga kituo ili watu wao wanakwenda kwenye utulivu huko. Kwa kuwa mimi niliona namna ambavyo impact yangu ilikuwa kubwa kwa sababu ya faragha, private quality time. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Hallelujah. Nimesema kwamba Mungu alinisaidia hata nikawa na nyumbani, hata nikajenga nikiwa karibu, na nitasema hivyo sasa hapa Kijitonyama si nitakuja kusema nini uko mbele ya safari. Labda Bwana atatenda mchungaji ana hapa kati. Wewe juzi umeondoka na makochi mwenzangu. Hebu punga mkono pamoja. Si lazima kila usharika ukipita ushuhudie. Na mchungaji ana naye anasema gari yangu ya kutembelea ya kwanza usharika wa Neema, si ndio? Usharika wa Neema. Tunakumbuka sharika kulingana na vitu tulivyopita pale, Bwana akatubariki. Tutaendelea kukumbuka sharika. Hapa sijui nitakumbuka siku gani zile za faragha. Anyway. Ni mahali pa kupata maono mapya. Ni mahali pa kutengenezewa adresi mpya. Wapendwa, siwezi kumaliza. Nachoweza kusema, hivi vituo vya faragha, mahali pa utulivu, ni kitu kinachohitajika sana kwenye jamii yetu ya leo. Tuna mambo makubwa. Kuna wakati unapata burnout. Yaani unapata burnout, unafika unafikiri kwamba vimesha, yani kama ni biashara imefikia mwisho, maisha yamefikia mwisho, kila kitu kimefikia, yani kwamba nothing, hakuna kitu kingine tena kwenye maisha ya kwako. Bado kuna vitu vingi tu unaweza ukavipata unapoweza kujitenga kwenye private quality time, PQT. Mwisho, kwani ukae kwenye faragha siku ngapi? Yaani ni siku ngapi au ni masaa mangapi uende kwenye faragha? Ukiamua kujitenga ukae siku ngapi? Kwenye Biblia wapo watu ambao ni mabingwa. Anayeongoza kwa muda mrefu kwa kukaa kwenye faragha kwa muda mrefu ni Nabii Elia. Alikaa kwenye faragha miaka 3.5. Na alikuwa na nguvu ndani yake.
Na pengine ningezungumza na watu wachache ambao wana huduma ya maombi, wana huduma ya neno, waimbaji, lakini ni kila mtu. Kwa sababu you need power. You need divine power. Unahitaji nguvu ya madhabahu ikuwezeshe katika kila sekta ya maisha yako. Ukiwa mwanasiasa unahitaji nguvu. Ukiwa mfanyabiashara unahitaji nguvu. Ukiwa mhubiri unahitaji nguvu. Ukiwa mwalimu unahitaji nguvu. Ukiwa mchungaji unahitaji nguvu. Ukiwa mwanakwaya, you need divine power. You need power. Hata wafanyabiashara asipopata nguvu ya biashara kwenye madhabahu, lazima aende kwenye mafrimason akatambike apate nguvu. Kwa sababu kila kitu kinahitaji nguvu, ama itoke kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, au itoke kwa shetani. Sasa Eliya ni mwanadamu aliyekuwa na nguvu, kiwango cha nguo yake ilikuwa imebeba nguvu. Nguvu iliyomwangukia Elisha. Elisha akatembea na hiyo nguvu, akafika Jordan, akapiga maji yakagawanyika. Elisha alisema, yuko wapi Mungu wa Eliya? Alipopiga hivi mto wa Jordan ukagawanyika. Ni nguvu iliyotoka kwenye nguo ya Eliya ilipomdondokea Elisha. Elisha akafufua mtoto wa mwanamke Mshunami kwa ile nguvu. Elisha akafa, maiti yake ikaoza, akawa skeleton karibu miaka 100 na plus au 200. Kaburini kwake akaja akadondoshwa maiti wakati Washami wanakimbia na majeshi ya Israeli. Ile maiti ikafufuka. Bado mifupa yake ilibeba nguvu iliyotoka kwenye nguo ya Eliya. If you need power, kama unahitaji nguvu yoyote, inapatikana kwenye private quality time. Mabibi na mabwana, wa pili aliyekaa sana kwenye faragha ni Daniel na Shadrach na Meshach na Abednego, vijana wanne wa Kiyahudi waliokwenda Babeli, wakakaa miaka 3 wanakula mtama na maji. Na Daniel alikuwa na nguvu ya kufahamu ndoto na maono, nguvu. Na unajua watu hawana nguvu hata kidogo. Daniel alidumu mpaka ufalme wanne, yani wafalme wanne wanapita, Daniel yupo. Hata kwenye mashtaka alishtakiwa, akafitiniwa, lakini nguvu aliyokuwa nayo, wale wote waliuawa, Daniel akapanda cheo, akazidi kuonekana na akafaa mara 10 zaidi ya wale wengine waliokuwa mbele yake. Yesu alikuwa na faragha ya siku 40 kwenye mlima wa majaribu, pamoja na faragha ndogo ndogo alizokwenda, na hii ni mojawapo. Vazi lake lilikuwa limebeba nguvu, nguo yake ilibeba nguvu ya kumponya mwanamke mwenye kansa aliyekuwa anavuja damu kwa miaka 12. Na mtu mwingine aliyekaa pia kwenye faragha ni Musa. Alikaa kwenye faragha siku 40. Siku 40. Na Musa akashuka na amri 10. Akafika akakuta wameasi, akazivunja. Akarudi tena kwenye faragha. Kama unahitaji, Mungu ni Mungu anayehitaji kukupa kitu, lakini hakiwezi kutokea kama hauna quality time. Mwisho, tunalalamika sana makampuni yetu, vijana tunalalamika kwenye makampuni, kwenye uwekezaji kwamba ninaibiwa na filisika, naibiwa na filisika, naibiwa na filisika. Lakini kama hauwezi kumchukua Petro na Yakobo na Yohana wako ukaenda naye kwenye private quality time, mkajadili juu ya project ulionayo, iwe ni hospitali, iwe ni shule, iwe ni biashara, ukamwambukiza maono, ukamuingiza kwenye wingu la kibiashara la project ulionayo, atakuibia tu. Atakuibia tu. Manake hajui chochote zaidi ya hivyo vitu ambavyo wewe unaviona kwamba unavilinda. Una mkopo. Alafu una watu unaofanya nao kazi, hauendi nao popote. Huwezi kwenda nao kwenye retreat, eh? Tunasema hizo economic retreat, financial retreat, spiritual retreat. Hauendi kwenye hizo project ukawapeleka mahali ukakaa nao.
Bwana, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Msione zile hela sio za kwangu, ni za benki. CRDB imenikopesha. Nalipa deni kiasi hiki. Tumeanzisha shule hapa ya Jerusalem. Kabla ya wao kuingia darasani, retreat ya wiki nzima. Na wafundisha shule nataka ikaeje. Na ukienda kwenye shule toka leo ingie kule darasani uangalie, utakuta neno kuu nililowapa kwenye retreat. Baba anatenda kazi hata sasa, mimi natenda kazi. Si kama mwalimu mkuu yuko hapa leo au yuko wapi sijui, I don't know. Lakini that is our, hilo ndio neno utalikuta kwenye kuta za shule yetu kule. Ziko kule madarasani, kwenye ofisi, watendaji wote wameweka. Yaani reception utakuta lile neno pale. Tulikwenda kwenye retreat, tukakaa. Tukatengeneza huo mpango. Once nilipopangwa usharika wa Kijitonyama, nilikuta mmepinda pinda fulani eti jamani. Si mnajiona nyewe wenyewe, eh? Si mlikuwa mmepinda pinda kiasi fulani? Si sana lakini kiasi fulani. Lakini nakumbuka watu ambao nilipofika hapa tukaenda kwenye retreat, mahali tulipoenda kwenye faragha, nikaenda kuwatia maono nilionayo, niwaambukize, niwaingize kwenye wingu, wasikie sauti ya Mungu aliyenituma hapa. Mzee Kadiva alikuwepo, Dr. Macha alikuwepo, Nathan Mnyawami alikuwepo, Dr. Kisombe alikuwepo, walikuwepo nafikiri watu 6 au 7 kubadilisha structure ya usharika huu completely. Nyinyi si hapa mlikuwa mnaabudigi hapa, mlikuwa mna TV chenu kiko hapo. Mara ya kwanza nilikuja kwenye msiba wa hivi, alikuwa ni mama baba mzazi. Alikuwa ni mama Kisombe. Alikuwa ni mama mzazi wa kwako, sio? Ni bibi eh? Nilikuja kutoka Kariakoo, Dr. Kisombe alikuwa rafiki yangu, namheshimu, ni mama yangu, nikasikia amepata msiba, nikaja hapa kwenye msiba. Usharika wenu ulikuwa umeishiaga hapa. Sasa kwani nini? Ngoja nije live unione. Kwani nini? Mnakataa kwenu? Usharika ulikuwa unaishia kwenye hizi kuta hapa. KTV kilikuwa pale kimoja. Aliyehubiri kwenye ule msiba ni baba askofu. Alikuwa na vichwa hivi. Anaonekana vichwa viwili. Nikaketi pale. Nikasema hii ndio Kijitonyama. TV yao inaonyesha vichwa viwili vya mhubiri. Ai, shughuli. Nikaja siku nyingine nikakuta ameongoza KTV cha pili hapa. Baadaye nikaambiwa sijui kamera hakuna. Kamera za kurusha ibada zilikuwa ni za kuazima. Bwana, si za kwako zile kamera. Hivi zilikuwa za kwako za nani? Ni za kwako sio? Kamera zilikuwa zinazimwa kwa huyu bwana, anapiga picha na TV zenyewe zinaonyesha vichwa hivi. Ukienda kwenye toilet zilikuwa zinaishia hapa, yani zimeliwa na kutu, vyoo vyote vinaishia. Ukienda we kucha zinaonekana, miguu inaonekana huko chooni. Nawaambia ukweli, kwani uongo nini? Lakini ili kubadilisha, unajua ukienda mahali mambo mawili, ama pakubadilishe wewe ufanane napo, au wewe upabadilishe pafanane na wewe, picha uliokuja nayo mahali. Alafu hakuna hema, hakuna nini. Lakini tukaenda kwenye faragha, tukarestructure usharika. Mnauonaje leo kwa mfano? Jipigieni makofi mengi ya shangwe, haleluya. Ma TV ni kama mnavyoyaona pale, mnaonekana kabisa, mavitu makubwa, ibada zinaenda, zimekuwa mpaka tarehe 31. Tarehe 31 watu walikaa mpaka kule nje, lakini ni faragha ya siku hii. Hatujarudi mara ya pili, tunataka turudi kesho kutwa. Tunaenda mara ya pili, tukirudi tunarudi na mzigo mwingine. Washindi wangempigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Nimefafanua tu juu ya faragha kwamba kama wewe ni kiongozi unataka watu wafanye kitu kwenye taasisi, usiwatumikishe kama mashine. Tumia muda, nenda nao, kaa nao mahali, zungumza, watengeneze, waje na idea. Wengine watakushauri, wengine kama mimi sikuja na kitu kingine hapa Kijitonyama, ni wale wale wakina mama Kisiombe. Wananiambia tukifanya hivi, tukifanya hivi, tukifanya hivi, tukifanya hivi, hapa patakuwa hivi. Na pamekuwa. Sasa tunajenga mjengo. Hebu onyesheni mjengo. Mjengo wenyewe huu hapa. Tunajenga mjengo mkubwa. Kijitonyama Lutheran Hostel. Hosteli nzuri za kulea na kutunza watu mbalimbali watakaokuwa hapa kwenye vyuo vinavyotuzunguka. We need some billions of money. Lakini nataka nikuambie itatokea. Kwa nini? Tutakwenda kwenye faragha, tutatengeneza strategies na tukirudi hapa itatokea kwa jina la Yesu. Washindi waseme amina. Leo nimewaonyesha picha nilionayo, lakini kesho nitawakabidhi jengo kwa jina la Yesu Kristo. Washindi waseme amina. Alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Hallelujah. My time is over. Sijamaliza hata robo kuzungumza juu ya quality, muda mzuri, faragha kwenye maisha ya kwetu. Sijaweza private quality time, PQT, hata robo sijaweza kuongea. Ndio nimesummarize mpaka mwisho wa kusummarize mpaka hapo. Wangapi wameelewa wanafunzi? Hebu nione tena mikono ya watu walioelewa sawa sawa. Alafu jipigie makofi maana umeelewa. Alafu simama kwa dakika moja tu. Simama tu kwa dakika moja. Mkono wako wa kulia weka kwenye moyo wako. Ndani ya moyo wako kuna mawazo mengi. Mkono wako mwingine inua juu. Baba, katika jina la Yesu, umelituma neno lako nalo halitakurudia bure. Ninaomba e Mungu, neno lako ambalo limepita katika maisha yetu leo likalete impact katika maisha yetu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, badilisha kabisa maisha ya watoto wako. Ninayaombea mawazo haya kwenye moyo huu ambao mtoto wako ameshika. Kuna mawazo ya dhahabu ambayo umesema naye. Wengine huduma, wengine karama na vipawa vya maombi, roho za masaidiano, karama za masaidiano, karama ya neno, uimbaji, biashara. Mambo makubwa umeweka ndani ya watoto wako hawa. Ninaomba uwape nafasi ya faragha ya kujadiliana na wewe ili waweze kuleta impact katika maisha yao. Akubariki Mungu Mwenyezi.